Hello, the Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. Guys, I'm on this case of Mwanajuma Ali Saidi. Now she's nowhere to be seen, she's nowhere to be heard. I shared her problem. This lady, she's facing a lot. Alianguka kwa mikono ya bosi mbaya. Huyo bosi wake, she vowed, ni mwanamke, like lazima watamtoa kidney. Na amepelekwa hospitali mara mbili. Na nikikuja kushare information ya mtu mwenye ako kwa shida, I don't understand why agencies they just go quiet. Huyu msichana ni mwenye amepitia machungu kwa mikono ya bosi wake. Bosi wake anadili na mapolisi. So akifikishwa polisi anarudishwa kwa boss. Na huyu msichana alisaidiwa na mahali penye alipelekwa afanye kazi, huyo Mwarabu akamhurumia, akampatia simu, akapeana information kuja nyumbani of what she is going through. Huyo mama amechukua kama hostel, ameweka wasichana, anawatuma kazi nje, lakini huyu ndio Mkenya peke yake, ndio Mwafrika peke yake, wengine ni Filipino na Indonesia. Na huyu msichana huwa anapigwa na hao wasichana wengine pamoja na bosi wake. The reason bosi wake anasema lazima atauawa, lakini before auawe lazima atolewe kidneys zote. Na amepelekwa hospitali mara mbili. Na alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Muthuma International Agency. Unajua mtu akipata chance, tuseme tu huyu Mwarabu mwenye alimsaidia simu ndiye alikuwa Good Samaritan. Tumeleta kesi kwa mtandao, Muthuma Agency, you are just quiet, na huyu ni client wenyu. Unajua tunashangaa. Kuna mabosses hutoa watu kafara, hiyo inaeleweka. Lakini mtu akishapata chance ya kujililia, apate msaada, I don't understand why agency inaenda inanyamaza kabisa for good. But this is your client, for Christ's sake. Muthuma International Agency 0704334109. Please can you try and rescue this lady? Anaitwa Mwanajuma Ali Saidi. Na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Nuadir Al-Mamlaka Saudi. Na hii ni agency ingine hapo iko na upuzi. Msichana wao alitupwa kwa dirisha na bosi hadi akavunjika mgongo kila mahali, lakini bado wametulia. Huyu mwingine ndio huyu analia tu, hii ndio ninapitia, they are still quiet. So naomba tu watu mnisaidie tuokoe maisha ya huyu msichana. Namba ya Al-Mamlaka Agency ni 966 566 265 000. Hiyo ni namba ya ofisi ya Saudi Arabia. Alafu kuna hii namba ya bosi wake 966 534 445 816. Huyo ni bosi wake, huyo mwanamke mwenye anasema atamtoa kidney zote baadaye watamumaliza. Na hiyo information tukiipata tusichukulie lightly. We need to rescue this girl. Huyu msichana amefanya kazi Saudi Arabia 1 year 10 months. Na huyo mdosi wake, she's not cooperative, ni mtu mbaya sana. Alichukuanga simu yake huyo msichana yani kuna slavery ingine hai make sense. Mtu anakutumia mpaka uzeeke kabisa, then akumalizie vile anataka, unampatia faida mara zote. Huyu msichana anapelekwa nyumba nyingi kufanya kazi. Lazima afanye kazi 3 houses in a day. Akibebwa, yeye anabebwa anapelekwa. So alienda kwa Mwarabu akamulilia mwenye ndio alimsaidia simu. Akaongea na familia yake, akawaambia what she is going through. Tumeleta information hapa kwa mtandao, Muthuma Agency, you are just quiet like nothing is happening. Where is Mwanajuma? Mwanajuma ako wapi? Watu wangu, naenda kushare hii information kwa YouTube pale, nitapin hizi numbers pale kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nitazishare kwa WhatsApp groups. Keep sharing this video mpaka Muthuma Agency waende watafute huyu msichana because her life is in danger. Hatuendi kunyamaza watu wetu wakiuawa tukiangalia hadi saa zile mtu ameamua kuleta information, we just assume like nothing is happening. Wamama wetu watakufia Saudi Arabia. Na watu huwa sahii wanakufa Saudi Arabia na wanazikwa hata bila family kujulishwa.
It is not making sense. Hii kitu inaniumiza sana because this lady, she has seen it all.